Habari zenu wadau wa elimu kiganjani, karibuni tena katika session nyingine ambapo tunazungumzia mambo mbalimbali ambayo yanahusu elimu ya vijana wetu. Tunajua kwamba vijana wa form 6 sasa wanakaribia kuanza mitihani yao ya taifa, na wiki ijayo siku kama ya leo Jumatatu, vijana hawa wataanza mitihani. Sasa ambaye naongea na wewe leo hii inawezekana ni mzazi au ni kaka, ni dada au ni mwanafunzi mwenyewe ambaye unatarajia kuanza mitihani wiki ijayo. Ningependa niwashauri wanafunzi vitu vitatu. Kwa kama wewe si mwanafunzi lakini una kijana ambaye anasoma kidato cha sita, basi unaweza ukafikisha ujumbe, ukaplay part kwenye kufikisha yale ambayo yatawasaidia vijana wetu wakati wanajiandaa kufanya mitihani yao kuanzia Jumatatu ijayo. Cha kwanza kabisa ni muhimu kutambua kwamba vijana hao wamejiandaa kwa mitihani hii kwa takriban miaka miwili mfululizo. Ndani yake wakiwa wamefanya mitihani mbalimbali, walimu wamewafundisha, wamedive kwenye concept mbalimbali wakiwa wanajiandaa na mitihani hii. Kuna uwezekano mkubwa sana wakati dakika hizi za mwisho zinakaribia, bado wanafunzi wakahisi kwamba hawako tayari kuface mtihani. Na hii inaweza ikaonekana wakati wanafunzi wanafanya maswali. Inawezekana kama wewe ni mwanafunzi unajiandaa na mtihani wa kidato cha sita, unaweza ukafanya maswali ukaona hayaendi, au ukajaribu kurecall concept kadhaa ukaona kwamba haziji. Si kwa sababu hujiandaa vizuri, ila kuna wasiwasi ambao bado unazunguka kwenye moyo wako ukiambiwa kwamba upo tayari, nafsi yako inakuambia uko tayari. Sasa inabidi tutumie muda huu kukaa chini na kureflect back na kuona tu ni sehemu gani kweli ambayo tuna madhaifu nayo, na ni sehemu gani ambayo inabidi tuimarishe zaidi, na ni sehemu gani ambayo inahitaji hata kuachwa kabisa ili tuweze kufocus katika yale ambayo yatakuwa na mchango mkubwa kwenye matokeo yetu ya mtihani ambao tutakuja kufanya wiki ijayo. Kwa cha kufanya nini? Najua kwa sababu wanafunzi hawa washapitia hatua mbalimbali, sasa wanajua hali yao, uhalisia wao wa nafasi ambao wanayo sasa hivi. Kwa kinachotakiwa ni kuwa wahalisia na kuepukana na wasiwasi ambao muda mwingine naweza kusema kwamba unaletwa na shetani wa kutuambia kwamba hatuko tayari kukabiliana na mtihani. Kwa hiyo tuwa encourage, tuwaambie kwamba washajiandaa vya kutosha, muda huu uliobaki bado ni kujiandaa tu katika vile vidogo vidogo ambavyo wanaona kabisa kwamba vitatia msisitizo kwenye maandalizi yao ya mwisho kabla hawajaanza mtihani wiki ijayo. Kwa kama wewe ni mwanafunzi, tambua kwamba ushajiandaa vya kutosha, ni muda tu wa kufocus katika yale madogo madogo ambayo hujaweka sawa. Lakini kama wewe ni kaka, dada, mzazi ambaye una mdogo wako ambaye ataanza mtihani, basi ni muda huu wa kumwambia kwamba unaweza. Kikubwa zaidi ujiamini na utafanya vizuri tu katika mtihani wako ambao unakuja. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, ni muhimu kipindi hiki kuepukana na yote ambayo yanaweza yakatupa uwezekano wa kuumwa. Afya yetu ni muhimu sana katika kipindi hiki. Kwa hiyo natambua kwamba kipindi hiki ndo ambacho pressure pia tutaipata ya kusoma sana na kukesha sana, tukaacha kupumzika pia, na hii inaweza ikatuathiri mentally, psychologically, na hatimaye tukawa hatuko tayari kukabiliana na mtihani wiki inayokuja. Kwa hiyo ni vizuri kupangilia muda wetu vizuri ili tuweze kupata muda wa kujisomea vizuri, lakini muda pia wa kupumzika na muda pia wa kutuliza vichwa vyetu kwa ujumla, ili tuwe actually katika balanced way, tuwe katika hali ambayo hatutakuwa na pressure kubwa, hatutakuwa na stress, tutakuwa tu tunajiandaa tukitumia juhudi zote ambazo zinatuweka katika njia ya kati na kati. Kwa hiyo ni muhimu kumanage muda wetu vizuri ili tuwe na muda wa kutosha kujisomea, Lakini pia tuwe na muda wa kutosha wa kupumzika, tuwe na muda wa kutosha pia wa kuinteract na wenzetu na kushare mawazo mbalimbali ili tuweze kuwa tayari bila kuingiza stress ambazo sio za lazima. Afya yako ni muhimu, lakini afya yako ya akili ni muhimu zaidi katika kipindi hiki. Kwa hiyo angalia utapangilia vipi muda wako ili uepukane na vitu ambavyo vitakukosti baadaye. Hii ni nukta ya pili. Nukta ya tatu ambayo ningependa kushare na nyie ndugu wanafunzi, katika kipindi hiki pia shirikianeni sana na wenzenu. Kuna wenzenu ambao mnasoma nao wanahitaji support hapa na pale, wanahitaji pia wafanye discussion na nyie, wanahitaji pia wawasikie kwamba mnawaamini kwamba watafanya vizuri. Kwa hiyo team yenu kama vijana ambao mnaanza mitihani, ushirikiano wenu ni muhimu kwa pamoja, ili muweze wote kujiandaa kwa pamoja, muweze kuamini kwamba inawezekana kuja kufanya vizuri katika mtihani huu, na inawezekana kwa sababu mshajiandaa kwa miaka yote miwili. Basi muda uliobaki huu mchache ni muda wa kushirikiana, ni muda wa kupeana tekniki ambazo zitasaidia kwa pamoja ili wote tuweze kufaulu na hatimaye tuweze kwenda chuo kikuu. Safari ya kwenda chuo kikuu inatengenezwa na matokeo mazuri ambayo mtakuwa nayo katika mtihani wa mwisho wa kidato cha sita. Niwatakie kila la heri wakati mnajiandaa na mitihani hii, tukizingatia mambo haya matatu ambayo nimewatajia. Nimewaambia kuhusu muda, nimewaambia kuhusu teamwork, nimewaambia pia kuhusu kujiamini kwamba inawezekana. Tuwe tayari, tujiamini kwamba tushajiandaa vya kutosha, tuko tayari kufesi mtihani huu wa kidato cha sita. Niwatakie kila la heri and all the best in advance while you are preparing for your final exams Form 6 candidates. Peace.